Apewe sifa. Haleluya watu wa Morogoro. Haleluya watu wa Morogoro. Bwana Yesu apewe sifa. Basi ninayo furaha kuwaona tena watu wa Morogoro mkiwa tena mmekusanyika katika uzuri katika kanisa la Bwana. Mmependeza na mmependeza sana, mjipigie makofi makubwa. Bwana Yesu apewe sifa. Basi niliyosimama mimi naitwa Apostle Meshack Ndanzi. Mimi ni askofu wa kanda ya Mashariki. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini pia kwenye kanda hii ya Mashariki sifanyi kazi peke yangu. Bwana Yesu apewe sifa. Nipo na baadhi ya viongozi ambao tunashirikiana yetu kwenye kanda yetu ya Mashariki. Bwana Yesu apewe sifa. Nipo mimi kama kiongozi wa kanda ya Mashariki, askofu, lakini pia ninaye katibu wa kanda ya Mashariki anaitwa Pastor Beatrice. Bwana Yesu apewe sifa. Beatrice Kaimbi ambaye ni mchungaji kutoka pale Kibaha, lakini pia yupo mwasibu wa kanda yetu ya Mashariki anaitwa Pastor Neema Kahata. Naomba simame kwa sababu ndio mwenyeji wa kanisa hili. Tupungie mikono watu wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Hii ndio kabineti ambayo nafanya nayo kazi kwenye kanda yetu ya Mashariki. Bwana Yesu apewe sifa. Na leo nimempendeza Bwana kufika mahali hapa. Lakini pia mimi ni baba wa mke mmoja. Bwana Yesu apewe sifa. Na mtoto mmoja. Mke wangu Irene anawasalimia sana watu wa Morogoro. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Basi bila kupoteza muda, semina hii naamini bila shaka mlisubiria kwa hamu. Bwana Yesu apewe sifa. Kama mlisubiria kwa hamu, sasa wakati umewadia. Sijaja peke yangu, nimekuja na viongozi wakuu. Bwana Yesu apewe sifa. Nitaanza kumtambulisha mkurugenzi wa habari. Bwana Yesu apewe sifa, ambaye tuko naye kwenye msafara, anaitwa Pastor Elia Ponela. Naomba simama upungie mkono. Huyu ni mkurugenzi wetu wa habari. Huyu ni mkurugenzi wetu wa habari. Kwa hiyo kama mnaona habari yoyote huko ndani ya magrupu, basi mfahamu huyu ndio mkurugenzi wetu. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini pia tupo na camera woman. Bwana Yesu apewe sifa. Nyuma ya kamera mnamwona dada yetu pale anaitwa Irene. Bwana Yesu apewe sifa. Anaitwa Irene Ganyaga, naomba simame atupungie mkono. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Huyu ndio cameraman woman. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiona picha zozote umepigwa hapa, basi ufahamu anahusika. Bwana Yesu apewe sifa. Pia nipo na uongozi mkuu. Bwana Yesu apewe sifa. Namleta kwenu mama yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Pastor Winifrida Muulila. Bwana Yesu apewe sifa. Kitaifa yeye ni makamu askofu ngazi ya kitaifa hadi kimataifa. Makofi makubwa kwa ajili yake. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Huyu ndio mama yetu, anatupenda sana. Na yeye kwa heshima aliyokuwa nayo, kuna ngazi nyingine siwezi mimi hata kuifikia. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo ngazi nitakapomuinua yeye atakuja kuitambulisha. Bwana Yesu apewe sifa. Mama yetu anatupenda sana. Msimuone tu vile alivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Kile chuma huko Iringa wanamuita kifaru. Wangapi wanajua kifaru? Kifaru ana mkonge hapa mbele, yaani maana yake lilopo mbele yake halali yake. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo mkimwona vile amejaa, jiandae mkao wa kupokea. Usikubali kuwa nyasi. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Leo utaangusha, utapoteza, utafanya nini? Waambie itakavyokuwa, lakini leo nimekaa mkao wa kupokea. Bwana Yesu apewe sifa. Basi kwa heshima kubwa, kabla sijamleta mama yetu, naomba tusimame. Naomba tusimame. Tusimame watu wote, tusimame. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka nisikie makofi makubwa matatu yenye nguvu huko namleta mama. Yale ya mpangilio. Bwana Yesu apewe sifa. Yale ya kupiga 1 2 3, 1 2 3 mara tatu. Bwana Yesu apewe sifa. Haya, tunaanza. Ehe, karibu mama. Karibu sana. Karibu sana.
Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu apewe sifa sana. Nina amani kuwepo hapa tena. Jina la Bwana libarikiwe. Kipekee kabla sijasalimia, napenda niwapongeze mapastors wote wawili, manake Pastor Neema sio mama mchungaji, ni pastor. Napenda niwapongeze kwa kazi njema.
Hongereni sana. Pia napenda niwapongeze watu wote ambao mnashirikiana nao. Shikamaneni nao, wana majibu yenu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Naomba kwa majina nijitambulishe. Naitwa Winifrida Joseph Mulila, ni mchungaji wa kanisa la BCMC Iringa, lakini eneo la Kitwiru. Kitaifa ni makamu askofu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Tunapenda kumshukuru Mungu kwa sababu safari yetu tulianza juzi, lakini mpaka sasa tuko salama. Tunajua ni kwa maombi yenu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nadhani juzi jana tulikuwa Ifakara, kuna mambo ambayo yametendeka hajawahi kutendeka toka nizaliwe. Yametendeka na baba yetu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Unaelewa, kuna kitu kaongea Pastor Elia akanikumbusha, ngoja nikiongezee. Wakati tuko kwenye vikao kule, hata mimi nilikuwa namshukuru Mungu nalala kabisa. Unaomba nini mbele ya mafuta haya? Unaweza ukaharibu mambo. Jina la Bwana libarikiwe. Nilikuwa naambia tumshukuru Mungu mkalale, uwepo umetanda kila mahali. Kwa hiyo kuna wakati hata tukiwa naye tuna uhakika wa safari, tuna uhakika wa huduma, tuna uhakika tunakoelekea. Jina la Bwana libarikiwe sana. Napenda kuwasalimia Iringa, wanawasalimia sana na wanawapenda, kwa sababu ni muda ambao tunatakiwa kuhubiri kwa heshima kubwa sana. Naomba niwaletee baba yenu sasa wasalimie. Jina la Bwana libarikiwe.